Wapiganaji watatu wa Al-Shabaab wauawa kwenye shambulizi katika kituo cha kulinda mpaka eneo la Yumbis, kaunti ya Garissa. Mwanaume mmoja amekamatwa akimsaidia mwanamke kuavya mimba kwenye kliniki ya kibinafsi mjini Kitale. Zaidi ya wavulana 2,000 kutoka eneo bunge la Samburu Magharibi wanufaika kupitia mradi wa kuhamasisha na kutoa ushauri kwa mtoto wa kiume. Naam, karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Mie kwa jina ni Frida Mwaka. Tukianzia na taarifa ambayo tumeweza kuipa kipaumbele ni kwa wapiganaji watatu wa kundi la Al-Shabaab waliuawa jana usiku kwenye shambulizi katika kituo cha kulinda mpaka kaunti ya Garissa. Shambulizi hilo lilitekelezwa katika eneo la Yumbis wakati wapiganaji wa Al-Shabaab walivuka kutoka Somalia. Kulingana na msemaji wa polisi Charles Owino, magaidi hao waliharibu mtambo wa mawasiliano kabla ya kutekeleza shambulizi, lakini maafisa wa KDF waliweza kuwashambulia. Owino anasema kuwa inaaminika wapiganaji zaidi walitoweka wakiwa na majeraha. Tukio hilo, mtazamaji, linawadia juma moja baada ya maafisa 12 kuuawa katika kaunti ya Wajir wakati kilipuzi cha kutegwa ardhini kilipolipua gari lao katika eneo la Konton karibu na mpaka wa Somalia. Kwingineko ni kwa mwanaume mmoja amekamatwa akimsaidia mwanamke kuavya mimba kwenye kliniki ya kibinafsi mjini Kitale. Mwanaume huyo ambaye pia alikuwa mlevi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitale. Maafisa wa polisi pamoja na wale wa Wizara ya Afya walikuwa katika harakati za kukagua vituo vya afya vilivyo karibu na hospitali ya rufaa ya Kitale wakati waliposikia kilio cha mwanamke. Walipofika katika eneo la tukio, walimpata mwanamke huyo aliyekuwa anasaidiwa kuavya mimba akiwa na uchungu mwingi. Mwanamke huyo alikimbizwa katika hospitali ya rufaa Kitale ili kupata matibabu.
Who purports to be a nurse, actually conducting an abortion. And we managed to seize him and the instruments that he was using.
We are carrying out this exercise to ensure that services that are being offered to the people are safe and of quality. So we are still around. We have done quite a lot. We have some people whom we have already arrested. They have appeared in court. And this morning, we pumped into this guy. As you have seen, the guy is drunk and he happens to be a student, actually not qualified to be doing whatever he was doing. So we have arrested him and we shall be arraigning him to court.
Na mtazamaji, zaidi ya vijana wa kiume 2,000 kutoka shule mbalimbali za upili katika eneo bunge la Samburu Magharibi wamenufaika kupitia mradi wa kuhamasisha na kuwashauri dhidi ya matatizo mengi ambayo yameendelea kumwathiri mtoto wa kiume katika jamii. Kulingana na mbunge wa eneo hilo Naisula Lesuuda, mpango huo unalenga kumwinua na kumshauri mtoto wa kiume ili afike kiwango kama kile cha mtoto wa kike. Miongoni mwa changamoto ambazo zimebainika kuathiri vijana wengi wa kiume ni pamoja na mihadarati, kusitisha elimu pamoja na kujiingiza kwenye makundi ya uhalifu.
Tunajua matatizo mengi ambayo pia yanakumba wanafunzi wetu ambao ni wavulana. Kuna mambo ya drug abuse, kuna maneno ya hao kuacha shule, kuna hata mambo ya hawa wakiwa tu teenagers, hata impregnating girls. Tuko na shida hata tunaona saizi ya mambo ya extremism and terrorism. Na hata leo it was very unfortunate, mimi nilikuja kugundua tu hapa leo kwamba kuna kijana tangu term ifunguliwe hajaripoti kwenye shule, na hata mimi sikukuwa nimesikia, na ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba juzi alipigia wazazi akasema yuko kule sijui Loitoktok, na mimi sitaki shule tena, mimi ninataka kwenda kurecruitiwa, I want to be an Al-Shabaab. Na hii ni jambo ambalo I'm sure inaendelea kwa mashule yetu. Kwa hivyo hatuwezi ngoja mpaka ikue shida kabisa itoke kwa mikono yetu ndio baadaye tuseme tutaweza kufanya nini.
Vijana wetu wamefaidika sana kwa masomo ambaye walipata siku ya leo. We've had great speakers from Robert Burale. We also had Reverend Simon Mbuvi.
Mbevi, and we really appreciate the efforts that our area MPs is putting now and forwarding attention also to the boy child.
Kundi moja la viongozi kutoka eneo la Pokot Magharibi limeelezea wasiwasi kuhusiana na ongezeko la visa vya utovu wa usalama ambao umeathiri pakubwa elimu katika eneo hilo. Viongozi hao wanawalaumu waliotwikwa jukumu la kudumisha usalama kwa kuzembea kuangazia hali hiyo mpakani. Mnamo siku ya Alhamisi, mtu mmoja aliuawa huku ng'ombe kadhaa wakiibiwa katika eneo la Chesegon kwenye mpaka wa Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet.
Chester. Mahafala waelekezwa kuliko viti vyao.
Nenda shule compulsory adult education huko Nakuru, walitoka Kajiado kufanya nini? Kuangalia mambo ya barabara. Shida hii yote inakuja taisha. Hata hii mambo ya kusmuggle watu kwa maprobox, nasikia hata saa hii wamesmuggle Marakwet moja huko Eldoret, former MCA Kiptire. Sasa Kiptire anauza duka yake ya M-Pesa ama ilikuwa ni gani? Kama mtu ana makosa kotini iko. This is bad manners. Tumekataa hii ya kukamata watu na kuingiza magari. Peleka mtu, kuna just, kuna lawyers kotini, kuna kila mtu.
Yale ambayo tulisema ilifanyika. Ile mtu alikuwa anatusumbua kwa Sigor, tunasikia sasa ameenda, na tunataka kushukuru. Na kama kuna wengine bado wamebaki baki, waanze kujiangalia, na kama inawezekana ile mtu ambayo watu wameongea kuhusu kwa ubaya, wacha aende.
Mbona tunagombana na majirani? Na si Marakwet yote wabaya, na si Pokot yote wabaya, wakora wachache. Hata jana tumekuwa na huyu na wajumbe wa Marakwet. Kwa huyu mtu aliuawa hapa hivi, mtu innocent. Kumbuka jamaa anachukua ng'ombe yake na kusema ah, hiyo Marakwet na watu wetu. Hata hawezi chukua ng'ombe yangu, nitachunga kwa sababu ninaamini.
Hayo yakijiri, maelfu ya watu wanaoishi karibu na mto Tana wameathiriwa pakubwa kutokana na kuchanganyika kwa maji safi na yale ya bahari. Hatua hii imepelekea mimea shambani ambao hutegemea maji hayo kuathirika pakubwa, pamoja na samaki wa maji safi kuhamia maeneo yaliyo na maji salama. Maji ya chumvi kutoka baharini yaliweza kuchanganyikana na yale ya mto Tana kupitia mikondo miwili ya mto huo. Maeneo ambayo yameathiriwa ni Ozi, Konemasa na Chara. Maeneo haya matatu ni makazi ya wafugaji, wakulima na wavuvi.
Kutokana na hatari ya kukosa maji baridi, na sisi tumezoea maji ya baridi, samaki wametoroka. Biashara ambayo tunavua samaki, wakina mama wakinunua, wakipeleka masokoni, wakirudi, na ikiwa tumetayarisha vijana ambao pia wamemaliza darasa la 8 hapo nyuma sekondari, na pia wanavua hapa mtoni, ni kama ambapo wametoroshwa katika ile kazi.
Hii mbelezo imevunjika na inaingiza maji chumvi. Ukulima ya mpunga umeathirika, na hao watu walikuwa wakilima ndizi za mabuki kando kando ya hii mitaro ya mipunga, kulima mpunga, ndizi zote zimekufa, na ukulima wao ndogo ndogo ulikuwa wakilima yote kwa sababu ya maji chumvi imeenda kabisa.
Naam, basi mtazamaji, kwenye makala ya Mirindimo juma hili, naibu rais ajiunga na wachezaji densi wa FBI wakati ambapo wagema wa pombe haramu wakifurushwa maeneo ya Samburu jijini Nairobi. Nusura mwanahabari akione cha mtemakuni mahakamani kwenye kesi ya ugaidi. Mark Namaswa na makala ya Mirindimo.
Naam, Naibu Rais William Ruto ni mgeni wetu kwenye Mirindimo. Si mgeni sana. Hapa akiwa na waumini wa dhehebu la African Divine Church, mtaani wanasema ni kanisa la Divai. Lakini pia densi ya wana FBI alishiriki.
Lakini neno limemfikia askofu wa kanisa la Neno eti watu wanacheza densi sana na kupanda miti.
Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti.
Ukiona hili gari jua kuna balaa. Samburu kumekuwa na msako dhidi ya wagema wa pombe. Afande, hii ni sehemu gani?
Tuko sehemu wanaitwa Loikas, sehemu suku na pombe ya chang'aa na pusa,
Sijakusikia vizuri, eti sehemu gani?
sehemu suku.
Na watu wa hapa
Watu wa sehemu hii hawaende kazi ingine, au hata hawashughuliki kufuata ng'ombe zao nje au mbuzi. Ni kazi yao tu ni kuzunguka vinywaji.
si walituambia eti wao ni wasomi?
Wengi wetu tunasomeshwa na hii chang'aa, alafu wanaleta ujinga kumwaga na kuvunja madramu.
Rubbish.
Ni wajinga, sio?
Kwani madramu inatengenezwa na chang'aa? Madramu inatengenezwa na kampuni.
Siku ingine mtu aniulize nitembeze nikuoneshe mali yangu, nitaonesha wengine watacommit suicide.
Stupid. Arrogant.
Na watu waache kutuhangaisha. Chang'aa haijaua mtu. Afadhali kupika chang'aa kuliko kuiba.
Huko maeneo ya Kedong wa Masai wameandamana. Lakini huwa mnaelewana vipi watu 20 wakizungumza wote kwa wakati mmoja?
Taking our land and then tell us build Kenya? I don't know. I don't know. I don't know.
Google is your friend. Naam, hawa jamaa waliohukumiwa kwa ugaidi waliwakumbusha wanahabari kuchezea mbali.
You cannot be the one to be convicted that you stand and say, from my investigation, there is no indicator that I'm guilty. Now.
Mark Namaswa, Mirindimo.
Na basi mtazamaji, inaonekana wiki hii hashtag imekuwa ni hiyo ya Labish na Matuta. Haya ndio visanga vya Mirindimo. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, amezindua mradi wa kuwasaidia vijana ambao hawana ajira katika eneo la Dagoretti Kusini. Akizungumza katika eneo hilo, Passaris aliwapa vijana runinga 85 na viti ambavyo vitasaidia kuanzisha ukumbi wa biashara ambao utawaletea faida.
We have nothing that takes care of the marginalized citizens. And my responsibility as a woman rep is the marginalized citizens. So I'm seeing that gap, and I saw this gap, and I did talk to the government about it through the Deputy President's office when we met him under the Women Economic Empowerment launch. And we said that we need to be able to do recurring expenditure. So you give somebody a project, you pay a rental for them for 3 months, all right, and then you let them pick up the business. But until they pick up the business, it's very difficult. You have to tax the rich and empower the poor. There will come a time that the poor will be able to be middle class and they will be able to pay taxes. But you cannot expect somebody that lives in a slum to pay a business permit. We have to understand that you have to support the youth to come out of poverty. Poverty is a big hole. And that's why the government, through the Woman Rep's office, is giving grants. If there is supposed to be an insurance premium, let it not be, let us understand the business. And that can only be done through data. I don't think a government should oppress its own people. So if the insurance is a must, you're doing a public service, you're carrying people, it's important to have insurance, all right? Because you're on the road, and we've seen a lot of people die through boda bodas. So they have to have an insurance, but the insurance also has to be affordable.
Wanasema damu ni nzito kuliko maji. Hata kwa siasa za Kenya ni hoja inayodhihirika wazi, bunge la Seneti na lile la Taifa likishuhudia wabunge wenye uhusiano wa familia, ndugu, wakwe na mashemeji wakihudumu hata kwenye kamati moja bungeni. Je, ni kina nani hao? Hii leo kwenye marudio ya makala Ridhaa ya Bunge, mwanahabari Jeff Kirui anatung'amulia.
Bunge la 12 limeandikisha idadi kubwa ya wabunge wenye uhusiano wa kinasaba kutoka ndugu, wakwe hadi mashemeji.
Mr. Speaker,
Kati ya wabunge wote 384 waliochaguliwa, yaani wabunge 290 na wawakilishi wa kike 47 pamoja na maseneta wote 47, wabunge 10 kati yao wana uhusiano wa kifamilia. Miongoni mwao ni familia ya Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, ambapo wanawe wawili wanahudumu kwa muhula wa pili bungeni. Raymond Kipruto Moi ambaye anahudumu kama mbunge wa Rongai kaunti ya Nakuru na kakake mdogo Gideon Kipsiele Moi, seneta kwa muhula wa pili wa kaunti jirani ya Baringo, wote wawili wakichaguliwa kwa chama cha KANU.
If anybody wants a divorce, it will be messy, it will be noisy.
Wengine ni familia ya Wetangula ambao sawia wanahudumu muhula wa pili. Moses Masika Wetangula akiwa seneta wa Bungoma na Tim Wanyonyi kakake akiwa mbunge wa Westlands. Wetangula ni kinara wa chama cha Ford Kenya na Wanyonyi alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha ODM.
You can do nothing. This is bunge.
Kisha familia ya Kajwang' ambao pia wako muhula wao wa pili. Seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' na ndugu yake TJ Kajwang' mbunge wa Ruaraka. Wawili hao ni ndugu wa baba mmoja japo mama ni tofauti. Moses Kajwang' alichaguliwa baada ya Otieno Kajwang' kakake mkubwa kufariki mwezi Novemba mwaka 2014. Wanaohudumu muhula wa kwanza ni seneta wa Kitui Enoch Wambua na dadake Edith Nyenze, mbunge wa Kitui West. Edith Nyenze alichaguliwa kufuatia kifo cha bwanake Francis Nyenze. Lakini ni bunge la taifa ambapo utapata visa vya kusisimua zaidi.
Mheshimiwa Hilary, no community that produces titles. Sawa tu. Mheshimiwa Hilary, please.
Mashemeji wakihudumu hata kuchaguliwa kwa kamati moja na wote wawili kutoka vyama hasidi siasani. Mbunge wa Kipkelion West Hilary Kosgei wa chama cha Jubilee na mwenzake wa Kasipul Charles Ong'ondo Were wa chama cha ODM ambao wake zao ni dada. Na japo sera zao za kisiasa ni tofauti kama ardhi na mbingu, uhusiano wa kinasaba umewatia pingu hata kuchaguliwa kama wanachama wa kamati kuhusu mazingira bungeni. Na ukistaajabu hayo, kunao wakwe wanaohudumu katika bunge la taifa. Ni mbunge wa Belgut Nelson Koech na Mavia mbunge wa Bomet East Beatrice Kones, mkewe aliyekuwa waziri wa barabara marehemu Kipkalya Kones, wote wawili kutoka chama cha Jubilee. Hata hivyo, si jambo geni kwa familia moja kuchaguliwa bungeni. Jaramogi Oginga Odinga na mwanawe Raila Odinga walichaguliwa kwa tiketi ya chama cha Ford Kenya mwaka 1992 kuhudumu bungeni. Na mzee Jaramogi Oginga Odinga alipofariki mwaka 1994, mwanawe Dr. Oburu Odinga alichaguliwa kwenye uchaguzi mdogo akijiunga na ndugu yake mdogo Raila Odinga bungeni. Bunge hilo la saba likishuhudia pia aliyekuwa mbunge wa Butere Martin Shikuku na ndugu yake Lwali Oyondi, wakati huo akiwa mbunge wa Nakuru. Katika bunge la tisa, Rais Uhuru Kenyatta, wakati huo akiwa mbunge wa Gatundu South, alihudumu bungeni na binamu yake Beth Mugo ambaye alichaguliwa kuwa mbunge wa Dagoretti. Kulikuwepo pia na mbunge wa Kamukunji Norman Nyaga na ndugu yake Joe Nyaga ambaye alichaguliwa kuwa mbunge wa Gachoka, hivi sasa likitambulika kama Mbeere South. Baba yao Jeremiah Nyaga alikuwa waziri katika serikali za rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta na rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Kwenye bunge la 10, kinara wa ODM Raila Odinga, wakati huo akiwa mbunge wa Lang'ata, alihudumu na mbunge wa Migori John Pesa, wawili hao wakioa kutoka familia moja. Na pia kukawa na aliyekuwa mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo na kakake Raila Dr. Oburu Odinga ambao pia walioa kutoka familia moja. Kwenye bunge la 11, aliyekuwa seneta wa Narok Stephen Ntutu
Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu
na kakake mdogo Patrick Ntutu, wakati huo mbunge wa Narok West, walihudumu pamoja bungeni. Jeff Kirui, KTN News.
Naam, basi mtazamaji, studioni nachukua pumziko fupi, usiende mbali. Nikirudi nitakuwa tunaangazia makala ya mzigo wa damu.